Katika operesheni hii maalum, jeshi limebaini kuwa kuna watu ambao pia baada ya vitendo vya kihalifu kufanyika, ikiwa ni pamoja na wizi, hupelekewa mali hizi za wizi na wamezifanya kama sehemu ya biashara zao. Katika eneo hili watuhumiwa watano wamekamatwa kwa tuhuma za kupokea mali hizi za wizi na kuzifanya sehemu za biashara zao, na wao tutahakikisha hatua za kisheria kusimamiwa dhidi yao. Operesheni hii pia imefanikiwa kunasa watuhumiwa wanajihusisha na dawa za kulevya, na katika hali hiyo mtu aliyefahamika kwa jina la Maneno Mayoge maarufu kama Bundala, mkazi wa Maji Matatu, Mbagala, Temeke, pamoja na wenzake wawili waliweza kukamatwa wakiwa na gunia 7 kubwa za bangi, lakini pia walikutwa wakiwa na mbegu za bangi kilo 5 pamoja na magazeti ambayo yanatumika kufunga au kusokota bangi hizo kwa ajili ya matumizi. Operesheni hii pia imefanikiwa kukamata watuhumiwa wengine watatu maarufu kama Vishandu, ambao mara kadhaa hutumia pikipiki kupita maeneo mbalimbali na kupora mikoba, kupora simu na kupora kitu chochote ambacho mtu anakuwa amekishika mkononi. Hawa nao wamehojiwa kwa kina wakiwa na pikipiki yao namba MC 252 DTG aina ya Boxer, na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na msako mkali maalum ambao unaongozwa na taarifa fiche kuhakikisha kwamba inakamata watu halisi na kuwahoji kwa kina na kuhakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vingine vya dola ikiwa ni pamoja na mahakama. Jeshi hili linatambua kwamba kesho ni siku ya Idi, na kufuatia siku hiyo jeshi linayo mipango mizuri ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kufuatilia kwa karibu sana matumizi ya vyombo vya moto. Jeshi linatoa wito watumiaji wote wa vyombo vya moto kuzingatia sheria, kujiepusha na ulevi, halafu wakaendesha vyombo vya moto, na pale jeshi litakapohisi kwamba uendeshaji wa chombo X au Y sio wa kisheria au unakiuka sheria, hatutasita kusimamisha chombo hicho, kumhoji anayeendesha chombo hicho na kumpima pale pale, na tukibaini ametumia kilevi chochote, jeshi litachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kumzuia, na kumzuia ni kumhoji na kumweka mahabusu ili asiweze kusababisha ajali ambazo zinaweza kuleta madhara kwa watu wengine. Narudia, tukihisi uendeshaji wa chombo chochote sio wa kawaida, jeshi litamhoji mhusika, litampima kilevi, na ikibainika ametumia kilevi, tutamzuia pamoja na kumweka mahabusu na kuchukua hatua zingine za kisheria kwa mujibu wa kosa ambalo tutakuwa tumemkuta nalo.